Ukimpata kula. Sawa sawa namna kuosha najisi ya mbwa. Najisi ya mbwa ikiingia kwenye nguo, ikiingia kwenye chombo, akikuramba utaosha mara 5. Mara 6 utachukua maji na mchanga utangamanishe ujioshe. Mara 7 utaondosha ule mchanga ili ile sehemu ifanye nini? Isafishike. Tumefahamu namna kuosha? Tumefahamu. Hii simu imerambwa na mbwa. Hey, hapo ndo kazi sasa. Si waterproof ini, utajipanga. Usipoiosha hufai kuswali nayo ikiwa mfukoni. Ukiswali iweke chini. Ukiswali nayo kwa mfukoni ina najisi. Tuhuru inai ahadikum idha walagha alayhi alkalbu an yaghsila sab'an ihdahunna biturabi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kusafishika, kutahirika chombo cha mmoja wenu, sawa ni chombo, sawa ni mwili, sawa ni nguo, lazima kioshwe mara 7, moja kutumia mchanga. Waweza kutumia yani mchanga na maji, waweza kufanya josho la kwanza mchanga na maji, josho la pili. Lakini sasa niwaambie kitu kimoja, kwa nini wajua mpaka akatajwa maji mchanga? Mwajua kwa nini yule mbwa akiramba sehemu ioshwe na mchanga? Mwajua kwa nini? Yule mbwa kwenye midomo yake yale mate kuna jarathim, germs, hazifi na Dettol, hazifi na jiki, hazifi na acid, mpaka mtanga. Mmenifahamu? Walikuja hawa watafiti wakatafiti, mbona huyu mtume naye kazi dharubu bana, mambo kutafuta mitanga. Wakamwangalia kumbe wakampata ule mbwa, zile germs ziliomo humu mdomoni hazifi, maji we chemsha mpaka unene basi, mpaka mchanga, zikipambana na mtanga hufa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla. Basi mtauliza siku nyingine.